Tunaenda hatua ya pili. Kuna wale wengine ambao wanaendaga kwa waganga. Hao wanaendaga kwa waganga wanawafunga watu nyota zao na wanaanza kuwaharibu fahamu zao. Nyota kwa ujumla wake, Biblia inaeleza sana kwenye kitabu cha Mathayo juu ya Yesu Kristo walipoiona nyota yake. Nyota ni kipawa ama kipaji ambacho Mungu anamuinua mwanadamu tangu kuzaliwa kwake. Ndio maana kila mtu sio seremala, na sio kila mtu ni mjenzi, na sio kila mtu mfanyabiashara. Ndio maana ukuta mwingine anapenda kufanya kazi ya binafsi kwenye uchumi wake, akawa mjasiriamali. Kuna mwingine ni mkulima, kuna mwingine ni msomi, kuna mwingine hiki na kile. Kila mtu kuna kitu kinamwalati ndani yake anachokipenda. Kwa hiyo wale ambao wana uchawi kwa kwenda kwa waganga kwa ajili ya kuwamaliza wenzao, wale wanaendaga kufunga nyota za watu, wanaenda kufunga fahamu za watu, wanafunga elimu za watu, wanafunga mafanikio ya watu, wanafunga vitu vingi. Na hasa kanisa likiwa limesimama, wakishindwa na uchawi wa ndani wa mioyoni wao kwa wao, shetani akashindwa kuingiza mbegu yake ya uchawi ndani ya waumini ama ndani ya viongozi. Kwa hiyo anachofanya nini? Anahama nje kwa maajenti, anawapeleka kwa waganga. Mganga ni mwakilishi wa shetani chini ya jua. Kwa hiyo yeye kazi yake anaongozwa na roho za shetani, anaelewa kila kitu. Kwa hiyo anaenda kuunganishwa, anapelekewa jina, namtaka fulani bini fulani, fulani bini fulani, huyu ana kitu hivi. Wengine wananyang'anywa nyota zao, wanapewa wengine, lakini wanalipa gharama kubwa, wanapewa na masharti. Baada ya muda unaona mtoto wako aliyokuwa anaongoza darasani, ghafla linakuwa lizezeta, ghafla anaondolewa ile roho, anakuwa mwizi, ghafla anaondolewa ule uzuri, kanakuwa kakahaba, ghafla anaondolewa hiyo roho, anaanza kuvuta bangi. Baadaye unapiga, unaanza na kumlani, unamsaidia shetani kukaza vile vifungo. Huo ni uchawi wa maajenti kushughulika na kanisa. Ndio maana ukiombea watu wengine wanasema huyu mwache, ana nyota nzuri sana, huyu mwache, sisi tutafilisika. Hao sio kwamba wamelogwa kanisani, hao ni maajenti wameinuka kule, wakatoa sadaka zao nyingi, wakaenda kwa waganga, wakafanya agano, wanatumia nyota za watoto wengine. Na wengine wameinua watoto wao wadogo wako shuleni, ni maajenti kukamata nyota za watoto wale ambao wanakuwa wanaongoza kwenye madarasa yao huko, wenye elimu wanawakamata, wanapeleka majina yao, basi wanaenda kuwafunga. Elimu inarudishwa huku, ufahamu, nyota, kile kipaji kinarudishwa. Unasemaje Sumbe? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba amekamilika. Alimuumba roho kwanza, akamuumbia na mwili huu. Lakini huyo mtu mpaka Mungu mwenyewe alimfuata ili awe kamili. Akaenda kwenye pua yake kapuliza, akawa mtu nafsi hai. Hiyo nafsi hai ndio nyota, ndio kipaji, ndio kipawa ambacho mtu anaumbiwa nacho. Haleluya. Ndio maana ukienda hata mahospitali, mashetani unakuta wengi wanaangalia. Wakiona mtoto mwenye nyota nzuri wanaweza wakamuiba tangu utoto, wakachukua kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipuliza kwenye pua akawa mtu nafsi hai. Kwa hiyo inaweza kaibiwa, akabaki mtu lakini hana kitu cha kuvuta. Kwa hiyo ni uchawi ambao mara nyingi unawaonea watakatifu, wanafungwa vitu vingi. Ndio maana Kolosai anasema 1 mstari wa 9 anasema wapate tena fahamu zao. Naomba dua na maombi na ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Mambo haya yanayojifunza juu ya uchawi wa moyoni na wale wanaologwa. Hata kama na wewe umelogwa, saa tunapoomba, hata kabla hajaomba, nguvu ya Mungu unaponena unafungua, inakimbia yenyewe automatically. Unakimbia yenyewe. Wanakuachilia tu. Maana neno la Mungu ni moto. Zaburi 88 mstari wa 8. Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Umeona hiyo kitu? Kwa unakuja kujikuta mtu yuko kanisani, Kwa kweli ana akili, anaweza kumshauri mtu mwingine na akafanikiwa, lakini yeye mwenyewe kutoka na familia yake hawatoki. Haijalishi una PhD, una diploma, una degree 2, 3, hata makao huna. Angalia hata wale wazazi waliopoteza fedha zao, na wewe ukaacha starehe zingine ukapambana na masomo. Usiku watu wamelala, unasoma, unaamka asubuhi macho yamevimba, unakwenda kupasi mitihani, lakini mwisho wa siku haisaidii wale wazazi hata kurudisha ile gharama. Hao ni wachawi ambao wanakamata nafsi za watu kupitia waganga. Wanashughulika na kanisa ama wanashughulika na watu ambao nyumba zao zimekaa vizuri, ndoa zao zimekaa vizuri. Huwezi kuangalia wazazi walikuwa na msingi mzuri, lakini baada ya muda kila kitu kikaharibika. Wale watoto wanakuwa kama ombaomba, hawana maelekeo, hawajui wafanye nini. Na watoto wao wanakimbilia kwenda makanisani, wanasikia kwa fulani wanaombewa, na wakienda kuombewa ndio mambo yanaharibika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walifungwa kabla hawajaenda kanisani na wameteswa, hawawezi kutoka. Biblia inasema hawawezi kutoka. Hawatoki kwa sababu tunaombea jina la Yesu, wanatoka kwa sababu saa ya Mungu inafika, Mungu kufunua mambo hayo. Kila mtu duniani ana akili, hata kama sio ya darasani, ya kuzaliwa anayo. Na mimi nataka nikwambia, mtu yeyote anayejijua ameokoka, na wengine ni viongozi kwenye madhabahu, lakini wamenenea wengine maneno mabaya, utubu sana, maana ni kama kimbunga kinakuja. Hakuna tena mchezo ndani ya kanisa. Mungu anataka watoto wake original, watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora. Mungu ameshindwa, alikuwa ananiambia anashindwa kupitisha utajiri wangu, na mpaka watu wanaona kama mimi sinaga utajiri, ni kama shetani ndio ana utajiri na wanaomsujudia ndio wanapata utajiri, wakati utajiri ni wa Mungu. Mungu ananiambia ninacholia ni kwa sababu kanisa nimewafundisha na wao wanasoma Bible na wanayo mikononi mpaka kwenye simu zao, na wanajua masharti yangu, hawana upendo kwa wengine, sio waaminifu, wana makundi. Mimi nitapita wapi? Hizo ndio njia za kichawi shetani alizozipitisha kwa wana wa Mungu. Mimi nitapita wapi? Kanaambia nenda waambie, wakielewa mambo haya watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kihuduma, kufanikiwa kipawa, kufanikiwa kwa umoja wa mwili wa Kristo. Maana kazi kubwa Mungu anapoachilia vipawa, anapoachilia huduma, anapoachilia vipaji, sikiliza, kazi moja tu, anaujenga mwili wa Kristo bila kujali ni dhehebu gani, maadamu ameokoka, anaujenga mwili wa Kristo. Usiwe na ufa, usiwe na faraka. Zaburi 35 mstari wa 11 mpaka 15 anasema, mashahidi wa udhalimu wamesimama, wananiuliza mambo yasiyofaa. Yaani watu wanakuinukia tu from nowhere, wananilipa mabaya badala ya nini? Ya mema. Hata nafsi yangu ikaingiwa ukiwa. Mstari wa 13, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nilijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Walijifanya kana kwamba ni rafiki na ndugu zangu, niliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini nikijikwaa hufurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua, wanaonipapura wala hawakomi. Umeelewa kitu? Watu wanafungwa, unakuwa msukule wa watu wengine. Na hizi ni huduma za watumishi. Unakuta wamefungwa na hakuna wa kuwafungua, wanang'ang'ana. Ndio maana baada ya muda kidogo hawa watoto wanaowatunza kiroho, hawa ndio wanawainukia, hawatoki. Waganga wanakwenda huko, maagent wamekushindwa uchawi ndani ya kanisa, wanaenda kukufunga huko, wanakutegeshea hata vitu vingine, unakamatwa. Ndio maana unaona una maono makubwa, lakini huduma haifiki mahali, kama vile Yesu amegawanyika vile. Ndio maana Mungu anasema watu ambao una roho hiyo, kumbe hiyo ni spirit, sio wewe, ni spirit. Unapotubu lazima uache na kuanza kuwatakia wengine nini? Mema. Ndipo mema yatakapokufuata wewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita popote walipo duniani, nisikilizeni. Hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanajua Mungu aliwaita, haijalishi aliwaita kwenye mazingira gani, lakini wakajitambua ni watumishi wa Mungu.
Wanapewa saa ingine kibali cha kulea roho za watu. Wanaweza wakaanza katika udhaifu mdogo sana na wakalilea kanisa kama nilivyosema mwanzo kwa upendo. Na Mungu anawapa ujumbe, anawapa mafundisho kwa ajili ya zile roho. Na baada ya muda Mungu anaanza kama sehemu ya kumuitikia yule mtumishi na kumuonyesha kwamba mimi ndio nimekuita, nimekuitia roho za watu. Mungu anachofanya kwa huyo mtumishi ili yule mtumishi afanikiwe, Mungu anaachilia vipawa na karama kwa wale washirika na huduma ndani ya kanisa. Lengo ni kumsaidia pasta. Ni kama Mungu anamwambia, mwanangu, nimekusikia, umeutii wito wangu, sasa wacha nikusaidie watenda kazi. Maana wachungaji, watumishi waliopewa neema ya kulea roho za watu, kazi yao sio kuja kusimama wenyewe kama mali yao. Mungu anawatumia wao ili kumzalishia Mungu faida. Mungu aweze kuachilia vipawa na karama na huduma na vipaji. Baada ya kuonekana vile vipaji vinaanza kufanya kazi, kini kinatokea? Wanaanza kushtuka, maana wanaona kama wanapata kibali, wanaona mioyo ya watu kama inafurahia. Sasa kimya kimya watumishi hao wanaanza kushtuka, wanaanza kupata hofu kwamba wao hawatapata kibali. Kwa nini washirika wapate kibali? Kumbe Mungu anainua nini? Vipawa na nini kwa ajili ya hiyo madhabahu, na anaviinua kwa sababu Mungu amewatumia hao watumishi wake usiku na mchana kukaa mbele zake, kusikia shauri lake, anawapa mafundisho, malisho kwa ajili ya kondoo wake. Sasa Mungu ili amsaidie, lazima vipawa vile viinuke, vipaji viinuke. Bila kipaji, bila vipawa, ulimwengu hauwezi kuja kwa Kristo. Vile vipaji na vipawa ambao mtumishi amelia anavifundisha, Mungu anamzalishia vile vipaji vya uinjilisti, vya unabii, vya ualimu, vya utume, vya maombi, vya uaskari wa kiroho. Wanapotoka kwenda duniani, wanawateka watu wa duniani, wanawaleta kwa kanisa. Kipawa, Mungu akianza kuinua kanisa, kipawa kikiinuka, viburi vinaondokaga, ujuaji unaondokaga, anabaki Mungu ndani ya kanisa. Shida, watumishi wachache wanapata tafsiri mbaya, hawamrudii tena Mungu. Wanapata tafsiri, wanaona hawa watakuja kupindua kanisa, hawa watakuja kumega kanisa. Kwa hiyo wanaanza kuua vile vipawa. Anaviuaje? Akisimama kanisani hasikilizi tena Mungu anampa maneno gani, anachukua maneno yale ambayo ya matisho, wanaanza kuua. Mungu namna kukusaidia ukilia na kukupa mafundisho, atainua vipawa. Usiviue vile vipawa. Ndio maana angalia, mwanamke yeyote anaweza kazaa mtoto, mtoto akaja kawa rais, mtoto yule akawa mtu mkubwa wa thamani, lakini ni mwanamke amezaa mtoto, hakujua atakuwa nani. Nataka niwaambie, unaweza ukazaa watoto ambao baada ya muda unakuwa baba kamili wa kiroho, maana umeinua vipawa. Kwa ile hofu ambayo shetani anaileta, ghafla unaona wachungaji wanakuwa na roho ya kichawi ndani yao, ya kuua watoto wao, na Mungu anaanza kushindana nao. Na ndio maana baada ya hapo Mungu akiona hakuna njia nyingine, wanapigwa kwa magonjwa ama wanakufa kabla ya wakati, maana wanakuwa kama lango linalomzuia Mungu, na shetani anafurahia. Na ghafla inaonekana kanisa la kiroho halina mwelekeo. Ni kanisa la kiroho ni watu wanaotafutaga sadaka. Wakifungua kanisa wanatafsiriwa tu, huyu amemshindwa pasta fulani, ni sadaka tu. Na wengine ni watoto waliozaliwa wana vipawa, hawataki kusaliti hilo kanisa, lakini wanapigwa kwenye madhabahu. Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 7, watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Maanake hata we pasta, madhabahu hii sio ya kwako. Madhabahu uliopewa ni ya Mungu, amekupa dhamana. Lazima upande, uwe na neno lake, uwe umekaa kikao na yeye, amekuruhusu kupanda. Usipande kwa sababu nasema ni ya kwako. Unakuta mauti Nyingi za kiroho, huduma zinakufa, alafu shetani anashangilia sema, unaona makanisa ya kiroho wanagawana tu sadaka, yanakufa. Shetani anapata nguvu. Ndio maana uchawi umeenea ukapata nguvu Tanzania. Kwani uchawi ukapata nguvu Tanzania? Kwa sababu watumishi ambao Mungu alikuwa amewapaka mafuta wakapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wakashushwa dhamana yao, wakaondoka kwenye nafasi zao, kama wale malaika ambao katika kitabu cha Yuda waliwekwa kwenye nafasi zao. Biblia inasema kwa kushindwa kuzilinda enzi zao Mungu akawaondoa, na wao kwenye ulimwengu wa roho bila kujua wakaondolewa nafasi zao kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao Mungu aliwapenda akawapa dhamana ya kusimamia nchi katika ulimwengu wa roho wakapigwa, na walipopigwa, sikiliza, ndio maana wakashushwa. Uchawi ukapata nguvu Tanzania. Wachawi ndio wana nguvu Tanzania ya kuamua wanachotaka. Lakini nataka nikwambie kwa ujumbe huu, uchawi unakwenda kushushwa Tanzania. Wale waliolitesa kanisa la Kristo Tanzania wanakwenda kupata aibu ya mapigo ya ajabu ya waziwazi, na tena si kwa kificho. Baba, ninakushukuru kwa sababu mkutano huu ni wa kwako. Na sasa naomba utawale kwa wale wote walioonewa. Wengine wamepigwa na magonjwa ya mapafu, mapafu yao hayafanyi kazi inavyopaswa. Wameambiwa ndani yao ni kama ukungu umeingia kwenye mapafu, unasababisha mtu huyu anakuwa anaumwa kama vile ana TB na ana mateso ya kifua. Ninaamuru kutoka sasa mateso ya kifua na mfumo mzima wa tumbo kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Mwingine amelogwa kwa ajili ya kukomolewa familia yako. Mtoto wako amekuwa kama kichaa, kichwa chake hakitulii, mara anaanguka kifafa, mara anapotea. Kuna mtu mwingine ambaye amesukumiwa aondoke nyumbani kwao na nguvu za kichawi, ameondoka nyumbani, hata hakumbuki nyumbani, amepotezwa mikoani, amepotezwa nchi zingine. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema kutoka sasa wale watu warudishwe, waliopoteshwa kichawi, wamenyang'anywa miji yao na watoto wao wakafukuzwa na nguvu za kichawi, wasiwe na uhalali wa kurudi kwenye nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliotolewa misukule kwa njia ya kichawi wasikumbuke watoto wao, wasikumbuke miji yao kwa jina la Yesu. Wakaibiwa nyota zao, wakaibiwa kibali chao, hawana hamu ya kurudishwa. Nasema shetani, achilia wale watu mahali popote walipo kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Wale waliozuiliwa huduma zao kwa njia ya kiganga, wakaenda wakafunga huduma yako, wengine wakafunga na kanisa. Kwenye ulimwengu wa roho limefungwa, kwenye ulimwengu wa damu na nyama limedumaa, hata washirika wamedumaa, hakuna wa kumsaidia mwingine. Nasema kutoka sasa, roho ya kichawi iliyofunga huduma, iliyofunga maisha ya watu, iliyofunga njia zao, achilia. Achilia watumishi wa Mungu, achilia maono yao, achilia wito wao, achilia ile kusudi ambayo Mungu aliwapa kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Mateso ya vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu Kristo, yeyuka, achilia na sumu yote kwenye vidonda vya tumbo, kwenye tumbo la ndani, kwa jina la Yesu ninaamuru uzima katika nguvu ya jina la Yesu. Biblia inasema yale mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha yote, na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya tumbo lenye shida, ndani ya mirija, ndani ya mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua roho ya mateso ulioachiliwa kwenye ufahamu wako, ulioachiliwa kichawi, roho ya mateso ulioachiliwa kichawi, iliyoachiliwa kwenye ufahamu wako, iliyoachiliwa kwenye akili yako, roho inayokuzungusha majini, nasema na majini yaliyokaa kwenye anga la ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya majini, come out, get out. Roho ya ulemavu, nguvu ya ulemavu inayokutesa mguu wako, inayokutesa mguu wako kwenye nyonga, ninaamuru roho ya mateso, come out. Inanena ulemavu, out. Jesus.
Hii ambayo tunakwenda kumalizia mwaka, shetani na maajenti wake wana target sana wana wa Mungu, wanaachilia mauti na lengo lao wanatafuta damu. Kwa hiyo kuna majini maalum yanayoachiliwa kwenye ulimwengu wa giza kuwafuatilia wana wa Mungu, alafu wananena majina yao, wananena na ajali. Wewe huwezi kujua, lakini napoomba utaona uweza wa Bwana unapopita, utaona uwezo wa Bwana. Na Mungu ananiambia wewe uliookoka, wewe uliookoka, hakikisha mwaka huu, mwishoni wa mwaka ambao sasa tumeanza, usiache kwenda kanisani. Na kanisa unalokwenda, tafuta kanisa la kiroho ambalo unajua wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Msisitizo, usiache kwenda kanisani, maana mauti zinatafuta hasa mwisho wa mwaka, ili watu wapate ajali, kuzimu ipate damu. Na mimi nasema kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho ya mauti inayetafuta watu kupata ajali ili wao wapate damu, na mimi nasema mauti, mauti, achilia watu hawa. Awaye yote aliyoko hapa, ama ndugu yake anamwakilisha ndugu yake, ama yuko nyumbani lakini amefungwa na mauti. Wengine wamefanywa kama mazezeta, wengine wamefanywa kama vichaa. Nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kichawi iliyotawala anga la Tanzania na kuwashusha watumishi waliopewa dhamana katika taifa hili kusimamia nchi katika ulimwengu wa roho, na shusha hiyo roho ya kichawi iliyowashusha watumishi wa Mungu na warudisha kwenye nafasi zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nao wakatawale. Na roho ya kichawi na ishusha Tanzania, haina mamlaka tena, na achilia utawala wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.